Ali Rashid Ali, maarufu naitwa Abarani. Nimezaliwa miaka 60 iliyopita. Nimejiunga na chama hichi cha Wananchi CUF mwaka 1992 nikiwa kama ni katibu wa tawi, baadaye nikawa katibu mjumbe wa jimbo, baadaye nikawa katibu wa wilaya, na baadaye nikateuliwa kuwa mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, na hapo nimeteuliwa tena kuwa naibu mkurugenzi wa habari, uenezi na mawasiliano ya umma ngazi ya kitaifa na CF taifa. Nimetia nia kugombea jimbo la Pemba linaitwa jimbo la Tumbe ubunge katika jimbo hilo, na nilitia nia hiyo kwa dhati kabisa kwamba niweze kushinda au kuchaguliwa na wananchi kwa kupigiwa kura, niwe mbunge wa jimbo la Tumbe kuwaletea maendeleo halisi ya jimbo hilo. Viongozi wengi au wagombea wengi washapochaguliwa huwa wanawasahau wananchi. Nina nia dhati kabisa ya kuwasaidia wananchi wa jimbo la Tumbe ili walete maendeleo. Na maendeleo, ukishachaguliwa kuwa mbunge na jimbo hilo au jimbo husika, sio kwamba tena maendeleo yana chama. Maendeleo hayana chama. Unapokuwa mbunge au mwakilishi au diwani, unawaletea maendeleo katika jimbo hilo watu wote, huleti ubaguzi na unawaunganisha wananchi kwa pamoja kwa kushirikiana masuala yao ya kijamii na yote ambayo yanahitajika kufanya kazi kwa pamoja kwa kujiletea mambo mbalimbali ya kimaendeleo na faraja. Sio kwamba watenganishe watu, kuwafanyia mambo yaliyokuwa hana maana, kuwatilia husuda ndani yao wakagombana wenyewe kwa wenyewe. Hiyo sio siasa. Siasa inaunganisha watu kwa maslahi yao na kufanya maendeleo katika jimbo lao. Lengo na madhumuni ya chama cha Wananchi CUF ni kuhakikisha kwamba haki sawa na furaha kwa wote. Tunapokwenda kwenye uchaguzi, tunakwenda kwenye uchaguzi kuwaeleza hali halisi ya chama, hali halisi ya chama kinapokuwa kinataka kuwafanyia wananchi haki sawa na furaha kwa wote. Na tunapokwenda kujitangaza kwa wananchi, tunakuwa na ilani ya uchaguzi ambayo tuna ilani mbili. Ya kwanza ni ya Zanzibar kwa sababu tuna serikali ya muungano. Ya pili ni ya Tanzania Bara. Ilani ya uchaguzi ya Tanzania Bara imetoa ilani ndogo ndogo zile ambazo zitakwenda kwenye halmashauri kujua ilani zile wananchi wa halmashauri zile zinataka nini. Tumelitoa hili, tumeliweka hilo ili kwamba maendeleo yafanyike kwa yale mahitaji yao wanayohitaji pale katika halmashauri yao. Ilani hiyo kubwa ni ya Tanzania Bara ambayo inaeleza kwa jumla mambo ya afya, mambo ya elimu, mambo ya miundombinu, mambo mbalimbali, maji na mambo mengine, ili maendeleo ya wananchi yapatikane kama mujibu wa ilani yetu tulikuwa tumeweka. Zanzibar tunajua kwamba ni visiwa vya Unguja na Pemba vilivyozungukwa na visiwa vilivyopungua kama 30 mpaka 50, visiwa vidogo vidogo. Hivi visiwa vina sehemu kubwa au vina faida kubwa, ingawaje vimekodishwa na serikali ya Mapinduzi, hatujui ukodishwaji huo ni namna gani. CUF tunahitaji kwamba kuweka hali sawa au furaha na kwa watu wote, tujue kwamba visiwa vile vinaneemesha Wazanzibari kwa maslahi yao. Hatusemi kwamba kama tulivyokuwa tumeungana Zanzibar na bara ni muungano. Ni muungano ambao ni halisi kabisa. Huu muungano upo toka mwaka 1964 na tuna uenzi. Lakini haki za muungano zinapigiwa kelele sana. Zinapigiwa kelele kwa sababu zile haki haziendi kwa mujibu wa taratibu zilipokuwa tumekubaliana. Kwa hivyo tunahitaji kukaa kwenye meza ili kuyasolve yale ambayo yanahitaji kufanyiwa utaratibu mzuri kuweza kupata haki ya Zanzibar na haki ya Tanzania Bara. Si ugomvi wala si hasama, ni kukaa pamoja kwenye meza tukakubaliana na wananchi wakashirikishwa ili kujua sasa muungano utakuwa vipi na maslahi itapatikana vipi. Muungano huu uliopo sasa hivi unakuwa ni wa watu wachache, hawashirikishi wananchi. Na leo kama ulikuwa unashirikisha wananchi, kelele hizi zingalikuwa zimeondoka na maamuzi yangalikuwa ishafanyika. Demokrasi ni jambo zuri sana. Demokrasi ndiyo inayowakutanisha watu pamoja.
Demokrasia ndiyo yenye uwanja mpana kwamba tu maamuzi ya watu yaweze kuheshimiwa, lakini demokrasi inapigwa vita sana, hususan Zanzibar. Kwa mfano, kuundwa uchaguzi wa siku mbili, yani kura ya mara mbili. Ukiangalia Zanzibar tuna watu 500,000 sasa hivi. Iweje Marekani yenye watu mamilioni kura inapigwa siku moja, lakini Zanzibar kura ipigwe siku mbili? Huu ni ubakaji wa demokrasia. Tunataka kuhakikisha kwamba uchaguzi huu ujao wa mwaka 2025 tupate wawakilishi wengi na wabunge wanaostahiki, ili sheria nyingi tuweze kuzibadilisha kwa pamoja kwa maslahi ya muungano, kwa maslahi ya Zanzibar na Tanzania bara. Amani ndio chombo chetu, amani ndio ngao yetu, amani ndio maisha yetu. Kwa hivyo tunapigania kwa hali zote ili amani hii isije ikadondoka. Na ndio maana tukawa tunasema kwenye majukwaa ya kisiasa na sehemu mbalimbali, mambo yote tukae kwenye meza tukubaliane ili tuwapelekee wananchi. Lakini yote ya yote, tunapofika uchaguzi mkuu itendeke haki, anayeshinda apewe haki yake na washereheke watu kwa maslahi ya Tanzania, kwa maslahi ya Wazanzibari. Haki, haki sawa kwa nani? Haki sawa kwa wote. Wasiopenda haki waelimishwe, wanaowaelimisha ni sisi CUF na watatufahamu. Tunaomba sana mwaka huu kilio hichi cha Watanzania, kilio hichi cha Wazanzibari ni nyie wenyewe Wazanzibari na Watanzania kwenda kupiga kura za ndio, kwa kwenda kuwapigia wagombea wa chama cha wananchi CUF ili waongoze nchi kuondoa matatizo na maisha magumu. Vyuma vimebana, hali ni ngumu ya maisha, hatuelewani. Mtu wa miaka 50 anaonekana miaka 100 kwa hali ya maisha ilivyo Tanzania tulivyofikishwa na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kinawagawa watu kwa matabaka. Hii si mzuri. Watu wote wana haki sawa na furaha kwa wote. Kwa mfano, ukija Tanzania bara kuna rasilimali nyingi sana. Kuna almasi, kuna tanzanite, kuna dhahabu, kuna madini mengi sana. Iweje leo Watanzania wanalia na umaskini? Nchi yao ilivyojaa neema, ilivyojaa nafaka mbalimbali, hali ya maisha ya watu ni duni sana kutokana na uongozi ambao haujajipanga. Sisi CUF tutahakikisha kwamba wananchi wote wanaishi kwa furaha na amani kupitia rasilimali zao walizopewa na Mungu katika nchi yao. Na mimi nategemea kuchukua fomu wiki ijayo baada ya mapokezi hayo ya Rais wa Muungano na Rais wa Zanzibar.